Na kuuliza wewe mpendwa, na wewe unanitazama katika siku ya leo, unakaa ndani ya nani? Umekaa wapi wewe hapo ulipo katika safari hii tulionayo? Umekaa ndani ya nani? Maana watu wengi, Wakristo wengi, warokore wengi, waumini wengi, waenda makanisani, wengi wanakaa ndani ya kanisa au wanakaa ndani ya manabii wao, wanakaa ndani ya wachungaji wao, wanakaa ndani ya dini zao na kujidanganya kwamba wao wanamfuata Yesu. Wanajidanganya kwamba Yesu anakaa ndani ya dini. Wanaamini kwamba, yani mtu nakuta anaamini kabisa kwamba akiwa ndani ya dini, akiwa ni mwanadini au mwanadhehebu fulani, anaaminishwa kwamba pale amekaa ndani au amekaa mahali salama au ndani ya Yesu mwenyewe. Na hii ndio imekuwa shida na tatizo na kifo cha watu wengi, haswa wakati huu tulionao. Maana wengi wenu mmekaa ndani ya dini, ndani ya viongozi wa dini zenu, mnawaamini, maneno yao mnayashika vizuri sana, mnayatunza mioyoni mwenu kuliko vile mnavyotunza maneno ya Yesu Kristo mwenyewe na maandiko matakatifu. Ndiyo maana ninakuuliza wewe unayenitazama na kunitegea sikio katika siku ya leo, je, umekaa wapi? Umekaa ndani ya nani, mpendwa? Hilo ndio swali unatakiwa kujiuliza wewe. Je, kweli hapa nimekaa mahali salama? Nimekaa sehemu yenyewe? Na kama hujui sehemu yenyewe ya kukaa ni ipi, pendwa, usikilize ujumbe huu katika siku ya leo. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Mpendwa, na wewe unanitazama na kunisikiliza katika siku ya leo, ninakutamkia baraka katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakushukuru sana kwa kuweza kuungana nami tena katika siku ya leo kuweza kupokea maneno ya Mungu. Mpendwa, kumbuka siku zote tunamhubiri Yesu Kristo wa Nazareti. Na kama uko hai mpendwa, kama unapumua wewe bila kutumia mashine na mitambo, mpendwa, hauna budi wewe kumtukuza Yesu huyu. Sio kwamba wewe umekuwa bora kuliko wale ambao wanashindwa kupumua mpaka wawekewe mitambo na mashine na nini. Wengine wana mpendwa, hawajui hata kama kesho itafika. Dokta ameshasema huyu anaonekana anaenda. Sasa wewe kama uko hai mpendwa, usichukulie poa tu mpendwa, usichukulie kwamba ni haki yako, yani wewe ni yani hii ndo haki yako, ni lazima, yani itakiwa na itakiwa iwe hivyo, yani uwe mzima ulivyo wewe mpendwa. Hapana, haujafanya chochote kizuri wala chochote cha kukufanya wewe uonekane bora kuliko wale wengine. Maana kuna wengine hata walikuwa ni watumishi wa Mungu kweli kweli, ambao walikuwa wanamtangaza Yesu, wanahubiri injili kamili ya Yesu Kristo, lakini mpendwa, saa hii na dakika hii hawapo tena. Kwa hiyo wewe usijione kwamba ni bora. Kwa hiyo mtukuze Yesu, mshukuru Yesu. Kama nami ninavyokushukuru kwa kuweza kutumia muda wako, kwa kuweza kuchukua nafasi hii, japo dakika chache hizi, dakika 20 au 25, ukasikilize neno la Mungu katika siku ya leo. Pendwa, hauwezi kuushinda ulimwengu bila kusikia au kuyasikia maneno ya Mungu au injili kamili ya Yesu Kristo. Sahau hawa wapotoshaji, hawa wanaowahubiria maneno maovu ambao wanataka mkae ndani yao. Yaani wana brainwash kwamba ninyi muweze kusikiliza mahubiri yao, wanakuwaonyesha jinsi wao ambavyo ni watu wakubwa, wamefika mbali, wameona mbali, wamezunguka mataifa mengi duniani, wamefanya sijui nini, wameenda kule, wakaenda huku, wakaenda huko na vitu kama hivi, ili kwamba uone kwamba yani huyu mtu ana maana ni mtu mkubwa sana. Mpendwa, acha kufuata watu wa namna hii, amana utajikuta umepotea, utajikuta wewe unamfuata shetani bila hata ya wewe mwenyewe kufahamu na kutambua. Na ndio maana siku ya leo niko nakuuliza wewe, wewe umekaa sehemu salama kweli? Uko sehemu sahihi? Maana wengi wenu watu wa dini kweli, mpaka mnakaa mnafanya hivi, Yaani kuonekesha, yaani waonesha, yaani nimeshafika na unasinzia hivi. Watu wa dini. Na ndio maana mpendwa, nimekuletea ujumbe huu unaosema kwamba dini au Kristo, umekaa wapi? Dini au Kristo? Kuna dini hapa na kuna Kristo, yaani Yesu Kristo wa Nazareti na dini. Wewe umekaa wapi hapa? Hauwezi kukaa katikati. Yaani ukiwa katikati sio salama. Ukiwa kwenye dini mpendwa, sio salama. Yesu hapatikani ndani ya majengo aliyojenga wanadamu, hapatikani huko mpendwa. Yaani ni sehemu chache ambapo utakuta mkusanyiko wa namna hii ni wa kumtukuza Yesu. Sisemi kwamba hakuna kabisa, lakini mpendwa, ni sehemu ndogo sana, na haswa katika nyakati hizi tulizo nazo. Sasa wewe utakaa wapi mpendwa? Au umekaa wapi? Maana tunaongelea kuna dini hapa na Yesu hapa ambaye amekaa kuume kwa Baba yetu wa mbinguni, kuume kwa Mungu upande wa kulia wa Mungu. Sasa hapa ndo wewe unatakiwa uamue mwenyewe, yaani wewe ndo utachagua. Kuna A na B. Kuna A hapa na B hapa. B ni ya Ibilisi, A ni ya Yesu upande wa Yesu. Sasa wewe hapa lazima tuambie umekaa wapi. Najua wengi wenu mmekufa na mmefia kwenye dini asilimia zote, asilimia zote. Unajua naongea na wewe ho baba yangu wa kiroho, yaani hawa watu unajua na wahubiri, mimi ni waonye tu kwa moyo wa upendo, acheni kuchukua nafasi ya Yesu. Yaani wewe unaleta mizaa mizaa hiyo, yaani unajiona kama wewe ni bora mhubiri aliyejaa upako wa ajabu mpaka Yesu, yaani wewe kumtamka unaona aya inakukosti, itakukosti. Na ndivyo walivyo wahubiri wengi. Ona mahubiri mengi Yesu hatumusikie. Wapendwa, tumepewa jina moja tu na ni jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Haleluya! Pendwa, jina hili mpendwa, kwalo unapata uponyaji, kwalo unapata uzima wa milele, kwalo unapata wokovu. Jina pekee la Yesu Kristo unapata kweli na njia ya kufika mbinguni kwa Baba. Hakuna jina lingine. Kwa hiyo tutaje jina la mtu gani kama sio Yesu? Achana na hawa matapeli, wapo wengi, lakini yeyote ambaye hakuonyeshi njia ya kwenda mbinguni, forget about mambo ya utajiri, kubarikiwa, kuinuliwa, kutoboa, maji ya upako, mafuta, chumvi. Hawa ni mashetani ambao wanakufanya wewe ukae ndani yao. Wanajiita watu wanatabiri, wanatoa unabii au wana nini, wanatafsiri ndoto. Unaona vitu vya ajabu, miujiza ya ajabu ajabu, mpaka wengine wanaigiza kufufua mtu aliyekufa, au wengine watakurudishia misukule, wengine usijui watafanyaje. Kwa hiyo wewe na watu ndivyo mlivyo. Yaani na mtu huyu namuona kabisa tatizo liko wapi. Hawa watu wanafanya mambo haya, lakini hawakwambii kwamba ni Yesu. Na pale utajua kwamba huyu mtu anayoyafanya yote ni uongo. Ni uongo mpendwa, ni uongo. Anafanya lakini hakwambii mimi sifanyi, huyu ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Ulishawasikia? Hawapo. Sasa kwa nini wao bado unawafuata? Hawa ndio matapeli, hawa ndio wapotoshaji wakubwa sana, hawa ndio wanyang'anyi wanaotaka kunyang'anya uzima ulionao wa milele mpendwa. Na ndio maana mpendwa, uwe macho, uwe macho hapa kwa shetani, kwa dunia tulionayo, kwa shetani huku yanatendeka mengi sana. Kwa shetani miujiza, mafuta ya upako, chumvi, nini, udongo wa upako, haya yote kwa shetani yanapatikana. Maana huu ni ushirikina, ni uganga wa kienyeji. Sisi huku kwa Yesu hapa kulia kwa Mungu tumepewa jina moja tu, jina lipitalo majina yote. Na wewe ndiyo maana siku ya leo utachagua baki huku wakuzie udongo wa upako, wakuburuze mpaka uburuzike kweli, wakuibie mpaka uibike kweli, yaani wakuharibu mpaka uharibike kweli. Maana aliyekuja hapa Yesu akasema amekuja ili kwamba uwe na uzima, tena sio uzima wa namna yoyote ile. Amesema amekuja ili uwe na uzima, tena uzima tele, uwe nao tele. Sasa wewe huyu ambaye anakuletea uzima tele unamkataa, unaanza kwenda kwa hawa wanaokuletea vinavyoonekana kwa macho ya nyama na damu.
Au unasema hawa ndio watumishi wa Mungu, alafu na kibaya mnawaita watumishi wa Mungu, na ndio maana wao wanaombea kwa jina la Mungu, wanasema Mungu ninayemwamini, wawape pesa, wanawapa nini? Pesa hazitakufikisha mbinguni mpendwa. Unaweza kusema sasa nina mahitaji hapa duniani, of course sawa, lakini sasa hizo pesa zinasolve matatizo yako? Mbona kila siku hawa watu mmekaa ndani yao, yani mnaishia kukaa ndani yao, na huyu hapa ambaye anakupa uzima wa milele. Mpendwa, maisha haya sisi sote tunapita, hata uwe na pesa kiasi gani, pesa haiwezi kukupa uzima. Huu ndio ukweli. Pesa haiwezi kukupa pumzi hii ambayo tunaitumia muda na saa kama hii. Huu ndio ukweli. Maana watu wajinga na wapumbavu wanakwambia, oh, pesa ni kila kitu. Wajinga hawa, wapotoshaji, mashetani. Pesa haikupi afya bora. Naweza kusema sasa kama huna pesa utaenda kupokea kupata matibabu wapi? Kupata magonjwa. Sasa umeshapata magonjwa, sasa hauna afya tele, hauna afya tele mpendwa. Kwa Yesu huku, kwa Yesu mpendwa, ndio unapata afya tena. Hatuumwi kwa kusema kwamba tutatumia pesa kupata uponyaji. Hapana, uponyaji upo, kazi iliyofanyika pale msalabani, pale msalabani mpendwa. Sasa wewe nakuuliza, umekaa wapi? Miujiza miujiza tu, kwani wakodoa macho, mnakimbilia macho. Wewe simpeleke kwa nabii fulani, simpeleke kwa nani, simpeleke kwa nani, kwa nani? Mwambie kwa Yesu hapa hapa, na Yesu yumo hapa hapo nyumbani kwenu. Nyumbani kwenu mpendwa. Acha nisome maandiko matakatifu, sijui kaniambia. Sasa mpendwa, tupe mtumishi, tunaomba utuelezee wazi, tuwekee wazi, tukae wapi, na ni maandiko kweli yanayosema hivyo au wewe unatuambia maneno yako? Tusome maandiko matakatifu mpendwa, katika Yohana 15. Yohana Mtakatifu 15, tuanzie ule mstari wa 4. Maandiko matakatifu yanasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Anasema, huyu ni Yesu mwenyewe, anasema kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa matunda lisipokaa ndani ya mzabibu, vivyo hivyo ninyi msipokaa ndani yangu hamwezi kuzaa matunda. Anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Anasema mtu yeyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Matawi kama hayo hukusanywa na kutupwa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. Kwa hiyo Baba yangu hutukuzwa kwa vile mzaavyo matunda mengi, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Anasema ninyi mtakuwa wanafunzi wa nani? Wa huyo nabii wenu. Maneno ya Mungu anasema kama mtakuwa wanafunzi wa mwalimu fulani. Anasema muwe wanafunzi wa Yesu Kristo. Pale maandiko matakatifu yamesema kwamba kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Kwa hiyo hapa utajua wazi kwamba usipokaa ndani ya Yesu Kristo ukaamua kuchagua njia zako, kufanya na kuishi upendavyo, unajua kwamba Yesu hawezi kujilazimisha kwako, maana hii ni hasara unayojiletea mwenyewe katika maisha yako. Hiyo ni hasara mpendwa. Kwa hiyo anasema tukae ndani yake, naye akasema akae ndani yetu mpendwa. Ndio maneno anasema, akasema kama vile tawi lisivyoweza kuzaa, kwa sababu sisi ni matawi na tawi haliwezi kuzaa likitoka kwenye mti, likitoka, amesema likitoka kwenye mzabibu, tawi haliwezi kuzaa matunda yoyote. Na watu wengi hamzai matunda, hatuoni matunda ya kiroho kwa sababu mmeshatoka ndani ya Yesu. Wapendwa, Mmeingia kwenye Yesu wa uongo. Yesu wa uongo yupo hapa duniani mpendwa, asije kudanganya mtu. Na ndio maana lazima uangalie huyo mtu anayemtaja Yesu, anamsema Yesu katika viwango gani na kwa njia gani na kwa namna gani. Maana wa Yesu wa uongo wapo. Yesu wa feki yupo hapa duniani, anahubiriwa tena kwenye makanisa yenu. Unadhani wanamhubiri Yesu, kumbe sio Yesu. Yesu Kristo wa Nazareti, yule aliyekufia msalabani wewe na mimi, akafufuka siku ya tatu, akashinda kifo na mauti. Mpendwa, huyu ndio Yesu ninaye mhubiri kwako. Sasa nasema ukae ndani yake na yeye akae ndani yako, kwamba kama vile matawi au tawi lisivyoweza kuzaa matunda bila kuwa ndani ya mzabibu, anasema na wewe kama hauko ndani ya Yesu, labda ulikuwa umekuwa unajiuliza kwa muda mrefu, mbona mimi hakuna hii na hii na hii, ni nini kinaendelea? Labda ni kwa sababu wewe haujakaa ndani ya Yesu. Umekaa kwenye dini, umekaa ndani ya machungaji, umekaa ndani ya nabii, umekaa ndani ya mtume, umekaa ndani ya askofu, umekaa ndani ya nini, umekaa ndani ya dhehebu, umekaa ndani ya huyo, umekaa ndani ya yule. Yaani wewe umekaa ndani ya wanadamu na sio ndani ya Yesu. Maana amesema hauwezi kabisa kufanya chochote, hauwezi kuzaa matunda. Akaendelea kusema kwamba yeye ni mzabibu, sisi ni matawi. Anasema yeyote anayekaa ndani ya Yesu, anayekaa ndani ya Yesu Kristo, amesema huyo huzaa sana, maana pasipo mimi hamwezi lolote. Amesema you can do nothing, we can do nothing. Hatuwezi lolote bila ya Yesu mwenyewe. Na ndio maana nimekwambia hivi, hii miujiza mnaona inatendeka siku tulizo nazo, maajabu na vitu vya aina mbalimbali, utabiri, unabii, mambo yote haya lazima uangalie yanatendeka katika ukuu wa jina la Yesu Kristo, katika utukufu wa Yesu. Acha kusema hapana, lakini samehe nami. Hapana, Yesu yupo, anaonekana hapa. Maana hata shetani anatenda huku na watu mnadhani mnaaminishwa kwamba ni Yesu. Hapana mpendwa, huku kwa Yesu miujiza anayotendeka, maajabu yanayotendeka kwa sisi tunaokaa kwa Yesu, lazima tusikie mwisho wa siku, oh, kila sekunde na kila dakika, oh, Yesu apewe sifa, Yesu Kristo atukuzwe, Bwana wa Bwana, haleluya. Oh, asante Yesu, asante Yesu kwa kuwa umetenda. Sasa hao wanatenda, mtu asemi Yesu, naona tu anafanya hivi, nyewe mnaruka tu, alafu nasema huku ni Yesu. Yesu sio wa hivyo, lazima tusikie jina. Jina moja tu, jina moja tu, na ni jina la Yesu Kristo. Haleluya, jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa mpendwa. Kwa hiyo anasema hivyo, anakwambia wewe mpendwa, ili kwamba upate kujua kwamba pasipo Yesu huwezi kufanya lolote. Kwa hiyo kwa kuwa yeye ni mzabibu, mpendwa, mzabibu hajasema kwamba ni mchungaji. Mzabibu hajasema kwamba ni askofu wa makanisa ya Kipentekoste au makanisa ya sijui ya kinini au madhehebu ya kinini. Amesema yeye ndiye mzabibu. Hajasema kwamba mzabibu ni kanisa au ni dini. Hapana, Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe. Na ndio maana siku ya leo nasema njoo kaa ndani ya Yesu Kristo. Kama wewe ulikuwa umerubuniwa sana, umedanganywa, umepotoshwa sana kwa muda mrefu, unafuata watu, unafuata dini, yaani mpaka wengine yuko tayari kufia dini, yuko radhi kupambana vita vya nyama na damu, auwe amwage damu, auwe mtu kwa sababu ya dini au ya nabii wao amesema vibaya, au mtumishi wao au baba yao wa kiroho wanamwita baba yao au nani, yani yuko tayari atoe matusi, afanyeje. Lakini kwa Yesu hapa hasemi chochote. Hawa ndio wajinga, watu ambao hawajui thamani ya huyu Yesu Kristo anayemhubiri, yeye aliyetufia msalabani. Mpendwa, hakuna mwingine, ni Yesu. Na ndio maana amesema hapa tudhihirishe na tuonyeshe kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu na sio wanafunzi wa hawa watu. Mimi sikwambia wewe uwe mwanafunzi wangu. Unaweza kuwa unasikiliza mahubiri haya pendwa, wewe sio mimi, sijihubiri mwenyewe, ninamhubiri kwako Yesu Kristo. Watu wengi mpendwa, katika dunia hiyo wanatenda dhambi, wanaanguka mahali mahali au sehemu fulani katika maisha. Na sasa maovu shetani anachokifanya, anakuja na kuona anakunani kidole, Ana point fingers, eh? Unaona wewe ulifanya hiki, wewe ni wa kwenda, wewe ni wa kwangu, wewe ni wa kwangu, wewe ulishafanya hiki. Ona, mwambie shetani, hapa mimi sikubali, nafia kwa Yesu. Pendwa, usije ukakubali kumwacha Yesu kwa sababu shetani anakushutumu. Maana ndio kazi yake yeye, anakuja kukushtaki, anakushtaki hata kwa Mungu, anasema hiki, ona kile, lakini Yesu mwenyewe anasema haleluya, oh, huyu ni wa kwangu, nilishamnunua kwa thamani kubwa sana. Oh, thamani yako mpendwa ni kubwa sana kuliko ndugu zako wanavyodhani, kuliko watu wengine wanavyodhani, kuliko rais wako, rais wa nchi yenu anavyodhani. Inawezekana hata hakufahamu, hata waziri, mabunge na wanani na hawa wote hawakufahamu. Na kwambia wewe una thamani kubwa sana machoni pa Bwana. Anakutambua tena kwa jina lako, hata kipindi hujazaliwa wewe alijua kwamba utakuwepo. Kwa hiyo mpendwa, ninakusihi, ninakutia moyo kwamba ukae ndani ya Yesu Kristo. Haijalishi mapito, haijalishi wanakusema nini, haijalishi wanakuona katika hali gani. Pendwa, kaa ndani ya Yesu Kristo. Acha kukaa ndani ya dini. Watu wengi wamefia kwenye dini, maana kwenye dini kuna unyang'anyi, kwenye dini kuna ugomvi wa kila namna, kwenye dini kuna fitina, kwenye dini kuna maovu yote ya kila namna, uchawi, umbea, uzinzi na mambo mengine machafu yote yapo. Kwa hiyo mpendwa, wewe kuwa salama lazima ukae ndani ya Yesu Kristo. Na amesema yeyote anayekaa ndani ya Yesu Kristo na maneno ya Yesu Kristo yakikaa ndani yako mpendwa, amesema ombeni lolote mnalotaka, anasema utatendewa. Mpendwa, hajasema nenda umwambie nabii niombee. Amesema tatizo ninyi, maneno ya Yesu hamtaki kuyashika, hamtaki kukaa ndani ya Yesu Kristo. Sasa mnaona mambo hayaendi, hayasomeki, mnaanza kusema labda nabii ndo ana upako tu ndo. Pendwa, sote tumepewa Roho Mtakatifu. Kama kweli ulimpokea Yesu, mimi nakwambia kwamba una Roho Mtakatifu, na inatakiwa wewe uombe mpendwa, na yeye atatenda. Maana amesema utatendewa, yeye atatenda kwa wakati wake na majira yake na saa yake. Sio wewe mlazimishe Mungu, tenda 1 2 3, usipotenda mimi nitaviacha. Aha. Kwa hiyo mwenye hasara ni nani? Itakula kwako mpendwa. Wewe kaa kwa Yesu, atende asitende, mwambie Yesu, mbona mimi sina sehemu nyingine ya kwenda? Ifike wakati mwambie Yesu, Yesu, mimi nishaona hakuna sehemu nyingine bora duniani ya kwenda kama sio kwako Yesu Kristo. Kwa hiyo nachagua kukaa ndani ya Yesu Kristo. Sa forget about hawa wachungaji wanakuja na kuonyesha alivyosoma, alivyo mtu mkubwa, maneno yake anatumia falsafa, mara atumie sijue nini, akuonyeshe ameenda wapi, amekaa na watu gani. Watu wote sisi tuko sawa, yaani haijalishi ni rais. Mimi sijaona utofauti wowote mpendwa. Maka watu wanakwambia oh, tini mamlaka. Yaani wewe ni mchungaji wenu, ni askofu wenu, linaongea vitu vya hovyo hovyo, linaruhusu dunia ndani ya kanisa, alafu watu mnaona kwamba ni sawa tu, ni mtumishi wa Mungu, anaongozwa na Mungu. Mungu gani anaokubali udunia? Maana mpendwa amesema yeyote anayeupenda ulimwengu, kwamba huyu automatically anakuwa adui wa Mungu. Angalia watumishi wengi wanavyopenda dunia, pesa mbele, sadaka, matoleo, kuhamasisha utoaji na pesa mzuri. Watu wanataabika, wanahangaika, wanakufa, lakini wenyewe tumbo limejaa mpaka linasunika huko mbele. Alafu wanasema eti wanamtumikia Mungu, eti Mungu ndio atawabariki ninyi. Mungu akubariki kwa kuwa umetoa mpendwa. Mungu alishakwisha kutubariki na baraka zote zote zote, na ndio maana amesema hapa kwamba wewe tu ukikaa ndani ya Yesu na maneno yake yakikaa ndani yako, amesema lolote mtakaloliomba pendwa, amesema mtatendewa. Na haya ni kwa utukufu wa Mungu, ajitolee utukufu. Na sisi sasa tudhihirishe kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu Kristo na sio watu wa dini. Pendwa, wewe ndio utachagua siku ya leo, maana watu wengi wamekufa wako ndani ya kanisa, watu wengi wamekufa wako ndani ya dini, watu wengi wamekufa wakiwa ni wafuasi wa manabii na mitume na wachungaji na wainjilisti na wahubiri wengi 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 katika dunia hii. Kwa nini? Kwa sababu mmeshindwa kukaa ndani ya Yesu Kristo ili kwamba mpate kushuhudia makuu ambayo yatatendeka katika maisha yenu. Amesema mpendwa, utaweza kufanya lolote, utazaa matunda, lakini amesema yeyote ambaye hatakaa ndani yake, Atakuwa kama tawi ambalo limekatwa kutoka kwenye mzabibu au kwenye mti, litatupwa huko, litanyauka na mwisho wa siku itachukuliwa na kuwekwa kwenye moto. Na ndio ninyi ambao mnadanganywa eti ukishapokea wokovu hauwezi kupokea wokovu, kupoteza wokovu. Mpendwa, utaupoteza, maana amesema anayekaa ndani ya Yesu Kristo yeye anakuwa kama tawi lile ambalo liko kwenye mzabibu linalozaa matunda sana sana sana. Lakini wewe ambaye unajitoa tayari, huyo ni njia, ni dalili nzuri kabisa kwamba umepoteza wokovu mpendwa. Kwa hiyo wewe ndio utaamua kukaa ndani ya Yesu Kristo au fuata hao, mwisho wa siku utakusanywa na kutupwa motoni. Na ujumbe huu umekuja kuonya mpendwa. Ninaishia hapa katika siku ya leo na kutamkia baraka katika jina la Yesu Kristo, amina.